Leo hautojua kilio cha Muislamu, leo hautojua kilio cha Mnaswara, leo hautojua kilio cha nini, mpaka vilio vyetu vimekwisha pewa majina. Kuna kilio cha nonzi, kuna kilio cha sangara, kuna kilio cha mkekee, kuna kilio cha nini, sababu ya kupoteza maadili ya nini, ya dini yetu tukufu ya Uislamu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuwenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Yale tunayopatia Mwenyezi Mungu atulipe, na yale tunayokosea Mwenyezi Mungu atusamehe. Aqimus salat.
Hotuba hii imenifurahisha sana na nimefundisha mambo mengi sana yenye tulikuwa hatujue hivi tuko tunayapata tunayajua, na ni vizuri sana muwe mnakuja kutufundisha dini ya Kiislamu. Kuna wenyewe maana yake pako wenyewe hatujue mambo ya Kiislamu. Hivi ni vizuri sana, tunafurahi sana kuona tunapata mambo kama hayo hayo. Labda kuna wenyewe walikuwa hawatuzungumzie mambo kufika huko. Hivi tunafurahi sana kwa kupata mambo ya Kiislamu, na ni vizuri sana kuendeleza dini ya Kiislamu. Ndiyo iko inapotea leo sio kama zamani, maana kama ile malezi shapotea sana kabisa. Ni vizuri sana wazazi wanalea watoto wake Kiislamu, basi wanapotea wanaweka kitu ya kimakafiri yani.
Asante kabisa. Bila shaka ni Bwana Isa, Allah amhifadhi, ametujuza kwamba amepata sana yani faida katika hutuba hii hasa kuhusu malezi, na ni ukweli malezi, bila malezi tunakwenda pagumu zaidi. Alhamdulillah, Sheikh Isa, Allah kulipe kheri. Naam. Pia mbele kidogo kuna baadhi hapa kina mama pia. Mama, asalamu alaikum. Mama, ujambo? Hutuba hii labda unaweza kusemaje kuhusu hutuba ya leo, kuhusu tujielewe wakati hasa wa mazishi?
Hotuba leo nimeshika vizuri sana, tena imenisaidia sana katika majengo kwa kisi umesema, nimesikia hapa amenijenga tena wewe umesema ni wenyewe kabisa.
Kwa hivyo aligusia kuhusu labda kina mama ambao wana tabia ya kuchanga damu, haswa mtu anaolewa na yuko na mimba ya watu. Ili jambo labda unaweza kufikia jamii, unaweza kufikia labda kama ukumbusho gani inshallah?
Hilo jambo ni jambo baya sana, kuchanga watoto katika damu ni matatizo makubwa sana katika sisi wa mama. Tunafanya mambo mabaya sana ya mstahili Mwenyezi Mungu. Ndio maana katika yote zidi kutuombea dua sana, tuone kama tunaweza tukabadilika.
Mashallah, mashallah, mashallah. Huyu ni mwanamama ambaye mashallah kafikisha maoni yake hasa kuhusu desturi za kina mama ambao wanachanga changa sana damu. Bila shaka pia tunaendelea mbele kidogo. Mashallah, wa alaikum salam. Aiyo, hapa tuna ndugu yetu pia, alhamdulillah, mashallah, Allah mlipe khairi. Inshallah, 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 inshallah. Wa rasulullah. Bila shaka hutuba ilikuwa safi sana. Hutuba hii ya leo kabisa imegusa wengi sana mashallah. Hutuba imegusa wengi sana. Sheikh, salamu alaikum.
Sana tawakal.
Sheikh, jambo ya akhi.
Alhamdulillah.
Labda kwa jina Sheikh, jina kwa nani?
Saidi Zawadi.
Bwana Saidi, vipi katika hutuba leo umepata faida gani?
Nashukuru sana alhamdulillah, imenisaidia. Nimesikia mengi nilikuwa sitarajia na nilikuwa sijajua. Nimeona kama Mashia amesaidia sana kufikisha elimu. Inshallah.
Pia labda katika hutuba aligusia kuhusu upande wa mazishi. Labda mazishi umefahamu nini Sheikh?
Nimefahamu sana, nimefahamu vitu vingi kuhusiana na mazishi. Nilikuwa sijui hayo yote, mpaka wenyewe nilikuwa sijui kweli. Na inshallah.
Basi ndugu yangu, fuatilia sana katika channel ya RAIS TV Nuru ya Uislamu, mashallah utapata kila kitu, kwa sababu ni hutuba imeanza wiki iliyoisha. Kwa hivyo inshallah fuatilieni hadi mwisho wa hutuba. Ni ndugu yenu katika dini Abubakar Zubair, jina maarufu Abu Sauda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.